Majina naitwa Jumanne Mtambalike, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Sahara Ventures, na kikubwa sisi tunachofanya ni tunasapoti bunifu mbalimbali, lakini sisi wenyewe tuna bunifu zetu ambazo tumezisajili BRELA, ikiwemo brand ya Sahara Sparks ambayo tunatumia kwa shughuli zetu. Sasa hivi kuna mwamko ukilinganisha na miaka ya nyuma huko ambapo watu walikuwa waoni thamani ya kwa Kiingereza naita intangible asset, hizi asset ambazo hazishikiki zikiwemo copyright, trademark, patent na vitu vingine. Lakini sasa hivi unaona vijana wamekuwa wana mwamko mkubwa sana kwenda kusajili mawazo yao, lakini vile vile wana mwamko mkubwa kwenda kusajili brandi zao, wana mwamko mkubwa kwenda kusajili vitu ambavyo vinamilikiwa na biashara zao. Kwa issue ya usajili kwa ajili ya ulinzi au kwa ajili ya biashara imekuwa ni issue kubwa ambayo sasa hivi tunaona hata vijana wanaosapoti bunifu zao kupitia kampuni yetu wamekuwa wako tayari kufanya hivyo. Sisi kama Sahara Ventures kwanza tunaheshimu sana issue ya intangible asset kwa sababu tunafahamu dunia inakoelekea sasa hivi. Issue sio kumiliki tena tu mashamba na majumba na mahoteli na majengo, lakini vile vile kuna thamani kubwa sana kwenye issue za copyright. Hapa juzi juzi tu tumeona vijana kama kina Andon Mendez wa Kopagas wameuza copyright pamoja na intellectual property ya product yao ya Kopagas zaidi ya bilioni 50, ikionyesha thamani ya watu kuprotect mawazo yao na kuprotect teknolojia zao. Kwa sisi tukiwa kama kampuni ambayo tunaamini kwenye teknolojia na tunasupport kampuni ambazo zinafanya kazi kwenye teknolojia na tunawekeza kwenye kampuni ambazo zinasupport teknolojia, tunaamini huu ni muda mwafaka sasa kwa wadau pamoja na vijana kuwa serious zaidi kwenye kuprotect mawazo yao, kwenye kuprotect teknolojia zao, kwenye kuprotect brand zao. Lakini la msingi zaidi ambalo mara nyingi tunakuwa tunawaambia, kuprotect peke yake haitoshi. Kama una wazo, ingia sokoni, litekeleze ili sasa baadaye hata ukienda kuprotect kweli ionekane kile ni kitu chako. Wengi bado hawajajua thamani mpaka pale tatizo litakapotokea. Kwa mfano, tumeona vijana ameenda ana wazo lake au ana brand yake ameanzisha, tayari ameshaitengenezea website, ameitumia kwenye t-shirt, baadaye ndo anaandikiwa barua na kampuni nyingine kumwambia kwamba hilo jina unalotumia sio la kwako na sisi tayari tumelisajili BRELA, kwa hiyo huwezi kulitumia, otherwise tutakufungulia kesi. Kwa hiyo uelewa ni kitu ambacho bado vijana wengi hawana. Hata juzi hapa kuna vijana kuja na wazo lao moja, wazo zuri kabisa la kampuni ya madawa, lakini nilivyoiona tu ile brand nikaambia hii brand hamwezi kuitumia kwa sababu kampuni moja hapa kubwa ya simu tayari inatumia hii, na wakiona mnatumia hilo jina mtasumbuana nao. Kwa ndo kaja kuelewa, kwa sisi tulikuwa tunaona ni jina letu, tumeangalia online kwenye domain ipo, tunaweza kulitumia. Kwa issue kubwa, changamoto kubwa ambayo vijana wanakabiliana nayo ni changamoto ya uelewa, hicho ni kitu cha kwanza. Lakini vile vile ukiacha tu changamoto ya uelewa, changamoto ya wataalamu. Kwa mfano vijana wanajua, kwa mfano ukitaka kusajili labda wazo lako nini, uende BRELA au COSOTA au wapi kwa hapa Tanzania, lakini hawajui ukitaka kusajili wazo lako katika level ya kiregional, kwa maana kwamba labda unataka kusajili wazo lako East Africa uende wapi, au labda unataka kuprotect wazo lako au teknolojia yako katika level ya market ambazo ni kubwa duniani unafanyaje? Kwa hiyo uelewa huo pia unahitajika sana, hiyo elimu inabidi itolewe. Lakini vile vile kingine ambacho nadhani ni cha msingi, tujitahidi kuwekeza kwenye wataalamu, kwa sababu wataalamu vile vile nao ni changamoto. Ukiangalia wanasheria wetu na baadhi ya watu ambao wako kwenye biashara, uelewa wao pia ni mdogo. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kuwasaidia vijana wenye mawazo yao kujua namna gani anaweza kuya protect, lakini vile vile kuyahifadhi, baadaye akawa ni asset ambazo anaweza kuziuza. Kwa hiyo ni muda sasa wabunifu wetu kuja na mawazo ambayo kweli hata kuya protect yanakuwa na mashiko na anaweza akafanya kazi katika level ya regional na global ili waweze kuitoa nchi yetu kimasomaso. Lakini vile vile kama nilivyosema, tunaenda kwenye ulimwengu wa intangible economy. Tungependa kuona watu vyuoni, taasisi zetu za tafiti, zile kazi ambazo wanazifanya wanaziprotect na baadaye zinaweza kuwa na thamani ya kiuchumi, zitumike kwenye viwanda vya ndani na vya nje kuweza kuzalisha. Kwa mimi naamini huu ni muda mwafaka kwa wabunifu wetu kuwa serious zaidi na masuala ya kuprotect hati pamoja na haki miliki zao. Lakini kwa kuongezea, kama nilivyosema, mimi ni muumini na naamini sana kwenye kitu cha hii issue ya intangible economy au uchumi usioshikika.
Yaani saizi nikiwa na milioni 50 na ukaniambia eza ninunue kiwanja Morogoro au niwekeze kwenye wazo la kijana ambalo lina potential kwa biashara, mimi milioni 50 nitaweka kwenye wazo la kijana kwa biashara, kwa sababu naamini lile wazo baadaye linaweza likagenerate mamilioni ambayo nikanunua hata viwanja 100 nikitaka. Kwa hiyo naamini kwamba kwangu mimi ni kitu ambacho kina shape uchumi, kina transform maisha ya watu, kinaongezea vipato na kinatengeneza fursa zaidi kwa vijana na watu wengine kwenye jamii.
BRELA.